Zainabu Martin Siame.
Ndio. Zainabu Martin Siame.
Siame, yes.
Unaweza kutuelezea leo mlikuwa mnafanya uchaguzi wa nani na nani na nani?
Be
Leo mnafanya uchaguzi wa nini, wa nani?
wa mwenyekiti wa wilaya, tumpate mwenyekiti wa wilaya.
Kumchagua nani? Ndio.
Ndio.
Ni mwenyekiti tu, mnafanya uchaguzi wa mwenyekiti tu.
Na wajumbe wa kwenda mkutano, yani viongozi wajumbe mbalimbali.
Ndio.
Ndio kuwakilisha wilaya, halmashauri kuu ya wilaya, wengine mjumbe mkutano mkuu kwenda taifa, tunawapata leo leo.
Ndio. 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 Unaweza kutuelezea huu uchaguzi unavyoendelea tukia mwanzo mpaka sasa?
Uchaguzi uko kwa amani sana, unaendelea vizuri sana. Wapiga kura wenyewe wako makini.
Ndio, maana yake tuliona uchaguzi uliopita uliharibika.
Leo hauharibiki.
Kura zilionekana zilikuwa nyingi sana kuliko waliopiga kura.
Leo tuko makini kuliko unavyofikiria. Tuko vizuri na uchaguzi unaochagua ni wa amani. Na tuko tayari kwa mtu yote atakayepita atakidumisha Chama cha Mapinduzi, tuko tayari atatuongoza huyo atakayepita.
Unaweza ukathibitishia wanayokutazama kwamba uchaguzi wa leo uko ni wa haki na uchaguzi wa leo hauna figisu yoyote.
Uchaguzi wa leo kwa kweli hauna figisu yoyote, ni wa amani kabisa.
Labda ningekupa nafasi ya kuongea na wanachama wa CCM na ambao sio wanachama wa CCM ambao wanaweza wakavutiwa kwa namna moja au nyingine kujiunga na chama chenu cha CCM. Sijui unazungumzaje kwa?
Ni kwa sasa hivi kwa sababu chama chetu kinaenda vizuri na tukipata kwa sasa hivi naamini tumepata kiongozi mpaka sasa hivi, naamini hatutaongeza uchaguzi, hatutarudia. Naamini kiongozi atakayepita atahakikisha ana convince wanachama aje kwenye chama. Tutapita sehemu mbalimbali, kwanza tutaenda kwenye matawi, hata ambao wako upande wa pili lazima tuwaconvince waje kwenye chama, chama chenye amani, chama kilichoshika hatamu, chama kilichoshika dola.
Labda unaweza kutuambia kitu kimoja, maana nimesikia figisu mtaani zinazungumza kwamba wewe ulikuwa mfuasi wa Lowassa katika harakati zile za Lowassa uchaguzi uliopita. Sasa mpaka sasa hivi bado uko kwa Lowassa au ndio umeshatoka kule au nao bado mna makundi? Maana CCM inaonekana kama kuna makundi makundi bado. Unazungumziaje masuala ya makundi kwa ndani ya chama cha CCM?
Ni kweli unachoongea ndugu, ni kweli, ni kwa upande wa Lowassa kwa sababu alikuwa ni mwanachama cha Mapinduzi. Alivyokatwa kwenye tano bora, kweli niliondoka nikampa kula Magufuli nikiwa mjumbe mkutano mkuu taifa. Mimi ndio niliyesema jamani, huyo kwa sababu amekatwa kwenye tano bora, tumpe Magufuli mchapakazi. Kuwa kumuunga mtu kama yuko kwenye CCM sio dhambi, ila kama uko kwenye CCM ukimuunga mtu sehemu ambayo sio mwana CCM ndio dhambi. Sikuona kama nilikuwa ni tatizo.
Wewe unawakia kwamba kupitia uchaguzi huu labda ambao tunaofanya leo wa mwenyekiti, mwenyekiti atakayechaguliwa anaweza akalikomboa jimbo la Tunduma?
Nina uhakika kabisa atalikomboa jimbo bila shida, maana watu wenyewe sasa wamekuwa waelewa,
Waelewa
wameona sehemu ile ambako wako. Kwanza kile chama chetu kina amani kule ambako wako, yani watu ni watu ambao hawaeleweki, wanapenda vurugu, vijana kama vibaka vibaka vile. Chama chetu kina amani, chama chetu kina utulivu, kina watu wazima kama sisi, na vijana pia wapo ambao wana utulivu vile vile.
labda mwisho kabisa unaweza ukatoa ushauri wa siasa zinazoendelea ndani ya mji wetu wa Tunduma.
Kwa kweli siasa zinazoendelea sasa hivi ziko vizuri, na wale wapinzani sasa hivi hawawezi kuchukua, na tuko vizuri, tumejipanga, watu wamekuwa waelewa, kumbe walikuwa wanashabikia ni mambo ambayo walikuwa hawaelewi. Viongozi wamebaini kama viongozi wao nao ni matapeli kama matapeli wengine, wameamua kurudi kwenye Chama cha Mapinduzi, wameona huku ndio chama imara.
Lakini mkumbuke kwamba nyewe mnavyojipanga nao upande wa pili nao wanajipanga.
Hawawezi kujipanga, hawawezi watufikia sasa hivi, tumejipanga kuliko wanavyofikiria.
Unaweza kutuelezea uchaguzi unavyoendelea una?
Uchaguzi wa CCM unavyoendelea unaendelea vizuri.
Unaendelea vizuri. Ndio umetoka kupiga kura yako.
Nimetoka kupiga kura yangu.
Unahisi yule mchagua anaweza akapita?
Yaani tena kwa asilimia nyingi sana.
Unamkubali sana.
Namkubali sana.
Sawa, nakutakia kila la heri.
Nashukuru.
Sijui unaitwa nani?
Mimi kwa majina naitwa Leonard Nehemia Mwaipopo.
Vipi unazungumzaje uchaguzi huo leo?
Uchaguzi uko vizuri na salama kabisa.
Salama kabisa, hamna vurugu.
Hakuna vurugu.
Kwa sababu watu wanatafsiri wanasema si uchaguzi unakuwa na vurugu, uchaguzi wa CCM, lakini vipi huu unaendelea?
Uchaguzi huu hakuna vurugu yoyote na tunahakikisha ni salama na salama salimini kabisa.
Labda wewe unafikiri baada ya kupiga kura nani anaweza akachukua hii nafasi?
Twist.
Twist. Wewe unamkubali Twist?
Ndio.
Asilimia ngapi?
100%.
Nashukuru sana kaka.
Jina naitwa Patrick D. Mlamba.
Patrick D Mlamba.
Uchaguzi huu nina uhakika ni wa amani na umetulia.
Sawa kaka.
Kwa hiyo atakayepita na imani ya
Mbona unaniacha? Nani?
Mimi Alexander Martin Siame.
Siame. Ana hapa nasikia kuna mgombea mmoja anaitwa Siame.
Sawa, lakini sio lazima mpaka nimpe. Mimi chaguo langu nafahamu mwenyewe.
Chaguo lako unafahamu wewe mwenyewe.
Vipi unauzungumziaje uchaguzi huu kwanza?
Uchaguzi ni wa haki na amani.
Uchaguzi ule ambao uliopita tuliona uliharibika. Unahisi kwamba huu hautaharibika kama ule uliopita? Hauwezi kuharibika. Nashukuru sana. Habari za saizi? Tumeona zoezi zima la kupiga kura, kura zilikuwa za uwazi kabisa na hakuna figisu yoyote ambayo inaendelea, si ndio?
Ndio.
Labda nyewe mnauzungumziaje hili?
Uchaguzi ni halali.
Ndio.
Umeenda vizuri na tumefurahia wapiga kura kwa sababu zoezi limeenda vizuri.
Ndio. Ndio. Umeenda vizuri kabisa.
Tofauti na siku ile.
Kwa nini unaweza kuelezea vizuri ili waweze kujua tofauti ya siku ile na tofauti na ya leo?
Siku ile ugawaji wa wapiga kura ulikuwa unakabidhiwa kwa makatibu kata, lakini leo wanakwenda mmoja baada ya mwingine kuchukua karatasi ya kupiga kura, anapiga kura anaondoka.
Anamchagua mtu anayemjua yeye.
Namchagua anayemjua yeye. Kwa hiyo na wewe umeshamchagua ambaye unamjua wewe. Kwa hiyo unahisi nani anaweza akachukua kati ya hao watu wagombea watano?
Kiongozi bora anaweza akachukua
Atakayekuwa amepata kura nyingi ndio mshindi wetu. Sisi si mmoja.
CCM moja.
na umoja ni ushindi.
Sawa bwana, mimi nawatakia kila la heri na Mungu asaidie uchaguzi uishe kwa amani.
Sawa sawa.
Hapa kazi tu.
Pamoja sana.
Mama, habari za saizi mama?
Mwanangu, salama kabisa.
Naam. Habari ya uchaguzi.
Ah, njema kabisa.
Unauzungumzia vipi uchaguzi wa leo?
Yaani uchaguzi wa leo nina imani kabisa utakwenda haki bi haki.
Kwani uliopita ulikuwa hauna haki?
Wapi?
Huo uchaguzi uliopita mpaka ule umerudiwa.
Siku ile walikuwa wapo mamluki. Walikuwepo mamluki, ndio maana tulishindwa kufanikishwa.
Kwani leo mamluki unahisi kwamba watakuwa hawapo?
Nadhani kwa usimamizi wa leo mamluki hawapo kabisa kabisa.
Hakuna kabisa. Labda unawaambia nini wanaotazama kwamba wategemee kitu gani sasa?
Mimi najua wategemee kwamba tutampata mwenyekiti wa wilaya ambaye ataweza kutuongozea wilaya yetu na kukomboa jimbo na mkoa pia.
Wewe umempigia kura nani?
Kwa kweli, kwa bahati mbaya mimi ni mgombea alafu si mjumbe wa kupiga kura.
Wewe ni mgombea.
Mimi ni mgombea. Nimegombea halmashauri kuu ya wilaya, mwanamke peke yangu.
Ndio, mwanamke peke yako.
Niko peke yangu.
Hebu niambie ugumu uliopata kuwa mwanamke peke yako.
Kwa kweli ugumu sikuupata, naweza nikasema namshukuru Mwenyezi Mungu. Basi kwa kuwa mimi mwanamke ambaye nani kama mama nilipita kwa siku hiyo, waliniambia mimi sipigiwi kura kwa sababu niko peke yangu.
Sasa je, ukipata nafasi ya kushinda kuwa mwenyekiti utajisikiaje?
Kwa nikipata kwa kweli nitamshukuru Mungu kwamba nitakuwa mshauri mwema kwa mwenyekiti aliyopita, ili kwa yale yaliyokuwepo mara ya kwanza. Manake tumepoteza viti vingi, mbunge, madiwani, lakini nategemea kwa mwaka ujao tutamshauri mwenyekiti wetu, tutakuwa bega kwa bega ili tuweze kulikomboa jimbo letu.
Nimesema kwamba ukipata nafasi ya kuwa mwenyekiti
Mimi ni halmashauri kuu.
halmashauri kuu, ni mjumbe wa halmashauri kuu. Sawa mama, nashukuru sana mama. Mheshimiwa, habari za saizi mheshimiwa Samani?
Njema kabisa,
Unajisikiaje siku ya leo kwanza?
najisikia amani kwa kweli,
Naona saizi ndio zoezi la kupiga kura linaendelea ndani.
ni sahihi kabisa.
Vipi? Unahakika kwamba utachukua hii nafasi?
Siwezi kuwa na uhakika kwa sababu wapiga kura ni watu ndio chaguo la kwamba nani wamchague nani abaki.
Na je, nafasi hii ukishindwa kuipata utajisikiaje?
Kufezeka ni vitu vya kawaida kwa sababu 90% nimeweka kushinda.
Ndio. Sawa, nashukuru. Mimi naomba Mungu akusaidie uweze kushinda ili tuweze kuonana tena.
Asante sana.
Habari ya kwako kwanza.
Salama.
Unaweza labda uanze kujitambulisha, unaitwa nani?
Mimi naitwa Bernard Mwashambwa, katibu mwenezi kata ya Muungano.
Bwana Mwashamba, nilikusikia katibu mwenezi kata Muungano. Hebu unaweza kutuelezea vipi kuhusiana na uchaguzi wa leo?
Kama ulivyoona uchaguzi umeenda vizuri, tunasubiri anayetangazwa ni nani.
Ndio. Oh, unahisi nani anaweza akachukua hii nafasi?
Mimi sihisi kwa sababu wagombea wako watano.
Ndio.
Kwa hiyo mkutano mkuu utakachoamua sisi tutafuata hicho.
Utafuata hicho. Nilisikia eti uchaguzi uliopita ulikuwa na figisu nyingi. Je, huu unauzungumziaje?
Uchaguzi uliopita nafikiri hata nyinyi waandishi wa habari hamkuruhusiwa kuchukua tukio lolote. Lakini huu mmechukua kila tukio.
Ndio.
Kwa mloliona hilo ndio hilo litakalotokea.
Kwa hiyo uchaguzi wa uwazi zaidi.
Ni wazi.
Nashukuru sana. Habari za saizi mama? Naona mnajipongeza baada ya kupiga kura. Vipi mnaweza mkazungumziaje uchaguzi? Naona sasa mmetoka kupiga kura na mnasubiria matokeo. Mnaweza mkazungumzaje kuhusiana na hili? Ndio.
Uchaguzi kama vile vitu umeenda vizuri.
Ndio. Wewe wa mwenyeji wapi? Na unaitwa nani labda? Umetoka Tunduma, jimbo la Tunduma. Labda nyie jimbo la Tunduma. Labda Swali la kichokozi kidogo. Nani anaweza akachukua hichi kiti hichi cha mwenyekiti? Wewe unamtaka Siame. Na wewe dada?
Kwa sababu ni CCM, akitoka yoyote tu tutampenda.
Sawa, nashukuru sana.
Naitwa Kapala Simwengu, natokea kijiji cha Nkara, kata Chitete, tarafa ya Msangano, wilaya ya Momba. Hapa nimekuja tu kwa uchaguzi wa mwenyekiti wa wilaya pamoja na wajumbe wake.
Uchaguzi wa leo unauonaje?
Uchaguzi wa leo, kawaida hali ya leo ni nzuri kuzidi pale tulipofika wiki zile za nyuma. Leo ni tofauti, tumeangalia utofauti kabisa mkubwa, sababu leo naona hata ile ratiba imepangwa vizuri kuliko ni kipindi kile walikuwa wanagawa karatasi. Hatimaye baada ya kumaliza piga kura wakawa wanasema kura zimezidi. Zizidije? Tulishindwa kujielewa. Leo ndio wameamua kila kata kusimama na kupiga kura. Kwa hiyo hali ya leo ni nzuri, ni nzuri sana.
Una matumaini gani na uchaguzi wa leo?
Tumaini ambalo tunao ni tumaini ambalo tunao ni kwamba kuna amani na utulivu na hali ya hewa sio mbaya, hakuna mnong'ono aina yote, ni shwari. Tunasubiria tu matokeo. Wanaonitazama hata niwaambie kwamba sisi wana CCM tuko kwa pamoja, hatuna itikadi. Sisi tuko pamoja, kwa ushindi tutashinda.
Mimi ni chifu wa Wanyamwanga kuanzia wilaya, niseme wilaya hii ya Momba,
Ndio. Ndio.
tarafa ya Tunduma, Ngalambo na Msangano kote.
Ndio. Ndio. Ndio.
Shuhudie watoto wangu wanapenda Leo naona kuna usalama kabisa, sijui juzi mlifanya nini.
Ndio. Ndio. Juzi ndio hivyo itokea sitafahamu, lakini tunamshukuru Mungu leo tunaendelea. Sasa sijui unaweza ukazungumziaje kuhusiana na uchaguzi wa leo ambao unatoka kufanyika sasa hivi?
Kwa uchaguzi wa leo niseme tu kwamba nimeuona ni mahiri,
Ndio. Ndio.
kwamba umeendeshwa vizuri, kwa sababu wale wapiga kura wote kwa kila kijiji nimeona anatangulia mwenyekiti na mwisho kabisa anaishia katibu. Sasa huo ndio uhakika na ni hiyo ndio demokrasia.
Labda una neno lingine la mwisho unaweza kuambia ambao wanakutazama?
Mimi hawa ni wenzangu, nawatakia kila la heri. Mkutano huu uishe salama, tuwe na amani na upendo na turudi nyumbani salama.
Nashukuru sana.
Asante sana.
Mzee.
Baba.
Shikamoo.
Marahaba, ujambo baba?
Sijambo kabisa.
Safi baba.
Labda ongeza kwa kujitambulisha kidogo. Sijui unaitwa nani? Mzee, unaitwa nani? Upo hewani hapo. Ndio mzee.
Naitwa Alphonse James Wale.
Ndio, hapo sijui Siwale.
Katibu mstaafu wa CCM Momba.
Ndio, katibu mstaafu wa CCM Momba.
Baba.
Katibu mstaafu wa CCM Momba ni wewe ni mwanachama wa CCM mkongwe. Nadhani CCM unaifahamu vizuri sana. Sijui unaelezeaje CCM?
Kongwe kabisa. CCM iko imara.
Ndio.
CCM iko imara kulingana na sera jinsi inavyotekeleza kwa umakini.
Ndio. Ndio. Na huu uchaguzi unazungumzaje ambao jinsi unavyoendelea na mpaka sasa hivi tulipofikia?
Pamoja. Uchaguzi unaendelea vizuri mpaka sasa. Wajumbe, kuna amani, kuna utulivu. Kwa hiyo bado kura zinaendelea kupigwa katika ngazi zilizobaki.
Ndio. Ukiangalia uchaguzi hauna figisu zozote zile.
Kwa sasa huwezi ukasema kuna firigisi wakati bado hujapata matokeo.
Sawa, nashukuru sana. Haya.
Nzuri, habari ya kazi. Mimi naitwa Festo Mshikitu. Mimi niko kwenye uchaguzi wa wajumbe wa wilaya pamoja na taifa.
Uchaguzi huu unauonaje ukilinganisha na ule ulioahirishwa siku za
Mimi nashukuru uchaguzi huu ambavyo ninauona ni uchaguzi mzuri, siku hii umesimamiwa vizuri, nina imani utatoka vizuri.
Matumaini gani?
Nina matumaini makubwa sana kutokana na viongozi jinsi ambavyo wamesimamia hili, na tunapokwenda kupiga kura pale mbele tunaenda vizuri kwa sheria.
Unaamini kiasi gani hao watu ambao wanagombea na ambao una matumaini labda washinde kuidumisha Chama cha Mapinduzi?
Hilo siwezi kutoa mapema hapo wakati bado uchaguzi bado NEC hajatangaza, ila nina imani kwamba wale tutakaopita tutashirikiana, kwa sababu nina imani hatutakosea trip hii, tutachagua vizuri. Asante sana. Mimi nashukuru kwa vyombo vyetu vya usalama mnapokuwepo hapa, maana nyinyi mnatusaidia kwa mambo mengi. Tunawashukuruni sana kwa haya ambayo yametekelezwa kwa leo. Asante sana.
Nzuri. Naitwa Thomas Simon Mwandiluka, niko hapa kuchagua mwenyekiti wa wilaya wa CCM ambao ni uchaguzi uliokuwa umefutwa kutokana na kura kuzidi. Uchaguzi huu kwanza nimeuona katika mazingira makuu mawili. La kwanza ni usimamizi, kwanza umekuwa wa hali ya juu, lakini la pili sikutarajia kama wajumbe wangeweza kujitokeza, na ukiangalia jiografia za wilaya yetu hasa kule bondeni ambako ndiko kunatakiwa kuwa makao makuu ya wilaya, tulikuwa tumetarajia kwamba watu wasingechoka kwa sababu ni wiki moja tu iliyopita, lakini watu wamekuja. Lakini cha pili ni juu ya usimamiaji wa zoezi lenyewe, kwamba mbali na kuwapa makatibu kuponi waende nazo kule kuwapa wajumbe, tumeitwa wote kwenda kuchagua kama mfumo wa NEC waliotumia. Sasa nimestaajabia tangu nakifahamu chama changu juu ya uzoefu niliyoweza kuuona katika kufanikisha swala hili, lakini pia nitarajia wasimamizi wa uchaguzi wangebadilishwa, lakini kumbe ilionekana ni kasoro ndogo ndogo, na wale wachaguzi wote wamerudi, na ukiongozwa na advocate maarufu mzee wetu mzee Shitambala amesimamia vizuri mpaka sasa hivi tumeshachagua nafasi ya wawakilishi wa mkutano mkuu wa taifa. Kumbe tunasubiri kuelekea kuchagua wajumbe wawili wa mkutano mkuu wa mkoa. Matumaini kama mimi kada, lakini pia kama ni mwenye kiti katibu mwenezi wa kata ya Kaloleni, nina matumaini sana na mtu ninayemtumainia kwamba kwa mimi kama mimi ningependa ambaye anagombea uzuri, tunamgombea kutoka kwenye kata yetu ashinde, lakini sasa huwezi kujua, kura ni siri. Kumbe tunasubiri matokeo muda huu, na ikiweza kushinda nitamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu tulitarajia itakuwa ni hivyo, kwa sababu ukimtazama ni kijana na ukimtizama amepigania chama akiwa kama kamanda, na hatuwezi kujua kwamba imani yake ilikuwaje, lakini kuna mambo ambayo yameonyesha mafanikio mengi. Ameweza kujitolea nguvu zake katika chama, aliigeuza CCM kama familia yake. Mpaka tunavyosema hivi sasa hivi kuna matawi ambayo ameweza kuanzisha, lakini kubwa lingine huwa anajitoa sana kununua bendera za chama na zana zingine za chama kwa ajili ya kuboresha chama. Chama cha Mapinduzi kwa kweli nimekuwa mwanachama muda mrefu, nafikiri tangia 2010, lakini sikuwahi kuvutiwa kugombea ngazi yoyote ile, japo wengi waliniona nina kipawa cha uzungumzaji, kwa sababu kwa upande wa kikanisa huwa naonekana hivyo, lakini wengi huwa nikiwa hata shuleni nasoma elimu ya olevo wamekusudia kuniita sana kama mbunge, lakini nilikuwa siamini kama nina karama hiyo. Baadaye alipoingia Rais Magufuli kufuatana na sera zake za kuleta usawa kwa kila mmoja na kuleta wanachama wote kuwa haki sawa, na sera zake nyingi hasa anavyosema Tanzania ya viwanda, lakini pia alipo hapa vijana kipaumbele. Ukitazama hata baraza la mawaziri juzi hapa tunamwona dada Juliana Shonza ambaye amekuwa viti maalum, lakini rais kamwamini kumpa waziri, unaibu waziri kwa upande idara ya michezo. Ni kitu ambacho kimestaajabisha cha kuona kwamba hata mimi nilikuwa na sikukosea.
Kama namfananisha.
Kumbe zilipokuja nafasi huu mwaka huu kuanzia Mei, kwanza nikapitishwa katika nafasi ya UVCCM upande wa tawi la Kaloleni, lakini baadaye nikashangaa jina langu limeletwa kutoka wilayani kwamba niwe katibu mwenezi wa chama. Kwa kweli nina furaha sana na matarajio yangu makubwa ni hayo, lakini pia naomba wana CCM wengine warudi kujenga chama. CCM ni ile ile, haibadiliki, na CCM ndiko demokrasia ilikolala. Uchaguzi ukiisha, tumpokee kiongozi tutakayempokea kwa mapenzi mema na kwa dhati, na tuhakikishe kwamba Chama cha Mapinduzi ni kawaida yake kuwa na mipasuko tunapoingia kwenye uchaguzi wa ndani. Nafikiri wewe ndugu mtangazaji sio mgeni ukitizama swala la mkutano mkuu Dodoma, wakati Lowassa kipindi kile wapo na watu wengine wajumbe mbalimbali, makundi yanatokea mpaka kupelekea kuna baadhi baadaye ya wajumbe Kuja kutolewa katika nafasi zao kwa dhambi ya usaliti, kwa sababu dhambi kubwa ya Chama cha Mapinduzi ni usaliti. Lakini baadaye baada ya kuchaguliwa Rais Magufuli ambaye alikuwa kipindi ni kada kuja kupeperusha bendera ya Chama cha Mapinduzi, tunaona makundi yanakufa na chama kinakuwa kimoja kinajenga. Hivyo naamini leo kila mmoja pengine alipendelea mwenzake apite, lakini tunawaambia CCM baada ya kupata mtu mmoja tutaelekeza nguvu zetu huko kama ilivyo ada, na tutamsupport, tutashirikiana naye kwa sababu ndiye itakuwa chaguo la wengi, na mimi kama nataka apite, wakati mwingine nitaomba fursa hiyo kwa haki ya kuchagua.
Amen. Mimi naitwa Adamu Mtaki, mtoto wa mzee, mwana CCM original. Hapa tumekuja kumchagua mwenyekiti wa wilaya chama.
Unaonaje uchaguzi huu na ule uliopita?
Uchaguzi unaenda vizuri kwa sababu ule uliopita wanasema ulikuwa na hujuma, lakini sisi tunataka kiongozi bora. Hatutaki sijui vya hujuma, sijui nini na nini, propaganda nyingi. Sisi tunataka kiongozi, wala hatutaki masuala ya kusema kuna yale mambo tunasema nini, ukabila ukabila. Kwenye chama hatuna ukabila. Mimi Muhehe, mwingine Mndali, mwingine Mkabela, sijui na nani. Sisi tunataka kiongozi bora ambaye anaweza kufanikisha malengo yetu sisi kama wanachama wa CCM, Chama cha Mapinduzi.
Kiongozi bora
Na matumaini mazuri kwa sababu kiongozi tuliyemchagua ni mzuri, ikiwepo mwenyewe mimi ni mjumbe wa kamati kuu ya siasa wilaya, pia ni mjumbe wa kamati kuu ya siasa kata. Kwa hiyo naweza nikasema kiongozi tuliyemchagua anatufaa kama vijana, kwa sababu saizi uongozi tunataka vijana kama mimi ninavyoonekana. Ikiwa kiongozi naweza nikawatekelezea mnayoyataka. Tupo hapo. Na uzoefu mkubwa kwa sababu kwanza naelewa protocol za chama inahitaji nini, naelewa chama kinamhitaji nini mwananchi akifanyia nini chama. Kwa hiyo chama kama chama, chama ni mwananchi. Chama sio chama. Chama ndo sisi unaotuona sisi tuliovaa jezi. Kwa hiyo kama unavyotuona tunaovaa jezi, sisi ndo tuna haki na chama, sio mtu mwingine.
Hapa tupo kumchagua mwenyekiti wa CCM wilaya. Unavyoniona mimi hapa pamoja na kamanda wa Chama cha Mapinduzi, kitu ambacho tunakihitaji kama sisi vijana, tunahitaji uchaguzi uende salama na meza isije ikahujumu, kwa sababu sisi wote ni wana CCM. Kwa hiyo hatutahitaji kana kwamba meza ipendelee, meza ichague mtu ambaye inamhitaji mwenyewe. Sisi tunahitaji sisi kama wapiga kura tumchague yule mtu ambaye tuna uwezo wa kumchagua na tunayemhitaji, anaweza kuongoza chama vizuri na sisi wote tukamchagua vizuri, lakini sio meza ichague yenyewe kwa kupendekeza imchague mtu fulani kwa manufaa ya hivi na hivi. Sisi wote ni wana CCM, sisi wote ni wanachama. Kwa hiyo hatuhitaji meza ipendelee. Hapo wote tunaoona hao ni makamanda na ni wana CCM. Sisi wote wagombea ni wana CCM wenzetu. Kwa hatuhitaji kana kwamba ionekane meza ndio ikapendelea mchaguzi wao ambao wanataka wao. Watuachie sisi kama wanachama tumchague kiongozi ambaye sisi tunampenda, ambaye sisi tunajua ataweza kutuongoza na sisi tukalizia naye. Lakini kama meza itaamua kutangaza matokeo ambayo ni ya tofauti, itakuwa ni tofauti, kwa sababu sisi wote ni wanachama, sisi wote ni wana CCM. Kwa hatutahitaji namna hiyo. Sisi tunataka uchaguzi uende salama, kila mmoja alizie na matokeo yake.
Mimi kama mimi ninachopendekeza ni kwamba viongozi kwa kuwa wametupa fursa ya kuweza kupiga kura, hivyo tunahitaji mtu ambaye atakuwa bora na ataongoza chama vizuri. Hatutaki mtu mwenye maslahi yake binafsi kwa ajili ya yeye na tumbo lake na kuwapa wengine ambao wamejipangia watu wake. Tunataka kiongozi ambaye yuko tayari kutusikiliza wanachama pamoja na wananchi. Maana saa hizi Tunduma CCM tayari ndio tunaenda kukomboa jimbo letu la Tunduma. Hivyo basi mimi wana CCM wenzangu nasema atakayechaguliwa huyo ndo kiongozi wetu, kwa pamoja tumpokee kwa mikono yote, ila tusiwekeane ubaguzi.
Alafu geukia huko.
Sisi wote ni wamoja, ni chama kimoja, inatakiwa tupige kura za ndio kwa yule tutakayempata. Ndio hayo yangu.
Ndio chama ambacho kinaaminika na ndio chama ambacho kina serikali, na ukiona kiongozi yoyote ameshinda kwenye nafasi ya CCM, maana yake amefanya kazi kubwa na amekubalika na chama kimemwamini, na tunaomba vyama vingine waamini ndani ya nchi hii kwamba Chama cha Mapinduzi ndio chama ambacho pekee na kinaaminika na ndio chama tawala na ndio chama dola, na hata wale upande wa pili wenzetu wa Chadema waamini Maamuzi tuliofanya hapa ni sahihi, tumepata mwenyekiti ambaye ni sahihi, na sisi Chama cha Mapinduzi tumejipanga, na mwanzo huo wa kujipanga tunawafuata wao kuna uchaguzi. Tunaanza 2019 serikali za mitaa tunapiga na 22, biashara imeisha. Yaani huu moto sio hapa, tunawafuata wao huko, na lengo letu kujipanga. Na mimi naamini katika vyama viwili katika bara la Afrika, NC na Chama cha Mapinduzi ndio vyama bora katika bara la Afrika. Asalamu alaykum.
Mtazamaji wa J Online TV, ili uwe wa kwanza kupata habari kutoka JTV, subscribe kisha like, halafu bonyeza kengele hapo chini ili uwe wa kwanza kupata taarifa pindi habari mpya inapokuwa imewadia.